Ya wasiwasi imetanda katika shule ya upili ya Kolanya, kaunti ya Busia, baada ya wanafunzi 52 kuambukizwa virusi vya korona. Hii ni baada ya walimu na wanafunzi 100 kupimwa virusi hivyo wiki iliyopita. Aidha, walimu 6 na wafanyikazi wengine wawili walipatikana na korona. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Ben Kirui, mabunge ya kaunti yanaendelea kufungwa kutokana na kusambaa kwa virusi miongoni mwa wafanyikazi.
Katika shule ya upili ya wavulana ya Kolanya, wanafunzi, walimu na wafanyikazi wote wamewekwa kwenye karantini kufuatia matokeo ya kushangaza ya visa 60 vya maambukizi ya COVID-19 kuripotiwa shuleni humo. Hii ni baada ya watu 100 kupimwa virusi hivyo katika shule hiyo wiki jana. Kati ya 60 wenye virusi vya korona, 52 ni wanafunzi, 6 wakiwa walimu na wawili wakiwa wafanyikazi wengine shuleni.
The positive cases have been isolated within the school and medical staff deployed to manage them. The rest of the school fraternity has been quarantined in the school.
Na sasa hali ya wasiwasi imetanda shuleni humo, hofu ikiwa uwezekano wa virusi hivyo kusambaa zaidi, kwani wanafunzi na walimu wamekuwa wakitangamana tangu vipimo kuchukuliwa wiki iliyopita.
Hamna haja wazazi kuanza kukimbia kule shuleni na kusema tupeleke watoto nyumbani. Kwa kufanya hivyo ni kusambaza maambukizi kwa jamii na kwa familia. Hivyo basi mtuachie hizi visa kama serikali tushughulikie. Mara ya kwanza wapimwe, na mara ya pili baada ya siku 10, 14 tuone kama virusi vimeisha kwa miili yao.
Hayo yanajiri huku watu 492 wakithibitishwa kuwa na COVID-19 hii leo kutokana na sampli 3728 zilizopimwa, na sasa jumla ya maambukizi ya korona nchini imefikia 57,093. Aidha, watu 12 wamefariki na kufikisha jumla ya vifo kuwa 1,039. Msambao wa korona kwenye awamu ya pili umesababisha kufungwa kwa mabunge ya kaunti kadhaa nchini, bunge la Kilifi likiwa la hivi punde zaidi kufungwa baada ya mfanyikazi mmoja kupatikana na virusi hivyo. Aidha, hospitali nyingi zinaripotiwa kujaa kutokana na idadi ya juu ya wagonjwa wa COVID-19. Kinachosikitisha zaidi ni mgomo wa wahudumu wa afya ambao unaendelea.
There is no Kenyan who has more rights than the other. So if our issues are sorted, then we shall go to sort the Kenyans who are suffering outside there.
Wakati hospitali za kaunti zinaendelea kushuhudia idadi ya juu ya wagonjwa wa COVID-19, wahudumu wa afya wanasisitiza wataendelea kukaza kamba hadi pale matakwa yao yataangaziwa. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.